Was Acapella Diana's nini friend venye ana claim because ana threaten atatoa nini uchi ya Zakapela.
I just said hapa kwa ati I don't think so.
Like ni nini Zaka amefanya? Is she not doing the same thing Nyakwara alikuwa na blackmail kufanya?
JB, she's doing the same thing and I don't think they were friends.
Thank you, my love.
I think Diana got this information from Emy America. Now she's acting like she had this information way before.
I don't even think ako na nini, alikuwa close hivyo na Diana. I feel like it's Amy ndiye ali reach out. Najua sahii unaweza nini, unaweza ringa hapa Kemi.
Ona, akusema nini? Akusema uchi, alisema conversation.
No, alisema video zenye alikuwa anataka kurelease atazirelease. Nimesikia na masikio yangu.
Okay.
Yes, hiyo sijaambiwa, nimesikia.
On comment section imeandika hapa, sikusikia.
Alisema videos, alisema hizo video, alisema hizo video nitazirelease.
Ni mtu ameandika hapa kwa comment section.
Hizo video ulirecord.
We?
But I don't think she's gonna release them for
No, of course she cannot, but this is like trolling nani Zack.
Yeah.
Na ndio kwa maana nimeuliza walikuwa mabeste.
Okay, comment section unasemaje? Alisema conversation. Wewe umesema ulikuwa hapo?
Nimesikia clip ikichezwa saa hii few minutes ago. Hebu niambieni ni wapi naenda kupata hiyo clip ya kusema atatoa hizo video. Video, I'm talking about video. I'm talking about video ati.
JB.
Si conversation
Video ya uchi, ya video ya uchi. No, I don't think.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
mentioned kwa mafumbo, you know. Dubai ikamentioniwa, so yeah.
Akataja jina ya Famagal.
Si ni Famagal alitaja akasema kuna chai yake ya Famagal. Alisema chai ni ya Famagal.
Aya. When was this?
Aka, juzi tu hata miezi miwili haijaisha.
When was Haya, akuja amwage.
Hii time anaenda ku make exit kwenda South Africa. Hiyo ndio time aliongea juu ya nini, juu ya Famagal. Akasema kuna chai yake na ni chai moto na ina involve story ya pesa, you know.
Yes, Marion huyo. Na vile anajenga very beautiful house in Kisii.
Si mimi na okay, sijui vitu zenye anafanya lakini US najua she's very hardworking.
But hiyo US I think ilikuwa ni bwanake alikuwa farmer, so akamfundisha hiyo mambo ya kushamba, ya shamba na poultry.
Oh, si anafanyanga nini? Anafanyanga landscaping.
Yeah, bwanake ni mtu ako na hiyo biashara ya farming.
Oh.
I think the husband also is doing well.
Kemi maibu, nimeona venye unaingia. Unaingia tofauti.
Eh, huyo huyo Theodore huyo. It's unfortunate, tuendelee. Umesikia Diana venye amesema?
TikTok ime break families by the way.
Yeah, if you're not careful we.
Thank you my boo.
Nikuulize JB, umesikia Diana amesema ata release video za mzee Tupatupa? Oh, sorry.
Ndio nimeuliza was mzee Tupa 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 Diana's friend, wacha nimuite Zack aki.
Zack.
Was Acapella Diana's nini friend venye ana claim because ana threaten atatoa nini uchi ya Zakapela.
I just said hapa kwa ati I don't think so.
Like ni nini Zaka amefanya? Is she not doing the same thing Nyakwara alikuwa na blackmail kufanya?
JB, she's doing the same thing and I don't think they were friends.
Thank you my love.
I think Diana got this information from Emy America. Now she's acting like she had this information way before.
I don't even think ako na nini, alikuwa close hivyo na Diana. I feel like it's Amy ndiye ali reach out. Najua sahii unaweza nini, unaweza ringa hapa Kemi.
Ona, akusema nini? Akusema uchi, alisema conversation.
No, alisema video zenye alikuwa anataka kurelease atazirelease. Nimesikia na masikio yangu.
Okay.
Yes, hiyo sijaambiwa, nimesikia.
On comment section imeandika hapa, sikusikia.
Alisema videos, alisema hizo video, alisema hizo video nitazirelease.
Ni mtu ameandika hapa kwa comment section.
Hizo video ulirecord.
We?
But I don't think she's gonna release them for
No, of course she cannot, but this is like trolling nani Zack.
Yeah.
Na ndio kwa maana nimeuliza walikuwa mabeste.
Okay, comment section unasemaje? Alisema conversation. Wewe umesema ulikuwa hapo?
Nimesikia clip ikichezwa saa hii few minutes ago.
Hebu niambieni ni wapi naenda kupata hiyo clip ya kusema atatoa hizo video. Video, I'm talking about video. I'm talking about video ati. Si
Video ya uchi, ya video ya uchi. No, I don't think Diana would. I swear to God, hawezi expose.
Hawezi, lakini amethreaten.
Okay, ni video ama ni audio ya
Haya. Video.
Nani ako na hiyo kitu? Ni blogger mgani ameblock comment section tusikie vizuri.
Hebu mtuambie.
Si ni mama vitisho hivi. Kwani simjui? Hawezi toa, labda hata hana, aliambiwa ziko. Lakini hana.
JB, watu wanasema audio.
Diana nini?
Maybe okay, I don't know guys. Iko wapi hiyo kitu tusikie tena?
Ati, I don't want you to doubt me. I know you don't believe. Si ndio? Guys, hebu niambie mahali blogger mwenye ako hapo mniambie Kenya amesema.
No, Ya, yani comments-
Amesema video, atatoa hiyo video. Akiendelea. Video.
Alisema conversations za wamama wa chama.
Shilona.
That's what somebody saying here. TikTok.
Jamani ni venye siwezi uliza guy. Aki msifanye niingie kwa chai bala ya tap tap nyi watu. Nianze kuwatafutia saa hii.
Ende tutatafuta kwani ni kesho.
Imagine, ona unajua hao watu wenye wanasema conversation wenye wanataka nilete hiyo nini clip. Alisema video zenye Nyakwara alikuwa anamtishia. Alisema atazitoa zenye alirekod. Nyi watu mnataka kunifanya nikaini kama sijui kenye naongelelea. Ni venye siwezi itisha huyo blogger mwenye alikuwa anacheza saa hii. Ngoja kidogo. Nitumie nini? Tausi, hebu nitafutie hiyo recording saa hii.
Hizo recordings ni tamu kusikiza basi. Sijasikiza mimi.
Hebu nitafutie hiyo. Ulitusi watoto wake kumamako. Kuma wanaitwaje ile song inaitwaje? Nimwimbie huyo, niimbie hii studio. Ala sijui inaniambia nini. Imagine umeenda hivyo. Imagine Sudo kuja na real account one kanta kunini kublock. Nataka video, anasema video alionyeshaga wa mama wa chama, si ndio?
Haya, wacha nikusome comment. Mtu amesema jana alisema walimrekod akiwa tupu tupu, ndio vida alisema jana. Anasema akina Nyakwaru walirekod
Leo kukiwa na kimbikimbi.
Jana pia Diana alisema hiyo, nilisikia.
Haya, ngojea kidogo tu nitafute sahi. Aiendeleeni kuongea guys.
Ati ako kwa simu ehe. Wambea, kumbe tunakuanga wengi hivi wadanyi. Mtafutange udaku na manini na maevidence mnatuletea, mnatuambia kwenye tutazipata.
Najua mi si mtu wa chai na nilisha mi ni venye napenda kujua. Lakini najua kenye nilisikia.
Kuni, kwanza nataka kuchukua Arwa, itabidi udrop.
Wacheni ni waache atami hata nilale huku ni 12:30 almost.
Nikipata hiyo something nitakuforwardia.
Sawa. JB, good night.
Nikipata naiteza hapa.
Thank you so much Queen, for the support, my darling.
Bye, bye.
I appreciate you.
Take care.
Nimeisikia few minutes ago.
Yeah.
Bye bye.
Yeah, Kuni anashuka. Ashu itisha ashashuka.
Haya.
Hebu tusikie hiyo kwa.
We Nyakwar Janeko ogo Zakapela Kizako kapar kanya yie gima kamano.
Sijui kani hiyo, but
Guys, thank you so much for the taps. I really appreciate it.
Akamwibia 100,000.
Good night, everybody. Good night, Marion.
Koro en monyisou nokwalo pes Zakapela.
Amakwale, lakini si alijua, nani alijua? Kwani jua ni
Tu nina pause na unaendelea. Fanya hujasikia utaniambia.
Okay.
Usisahau hapo ni Eva nani, ni Nyakwar Janeko alienda kubrag kwa chama ya wanawake.
Guys, mniambie mahali napata mahali anamcharaza, si mahali anacheza hizo recording. Mahali anamcharaza na ilikuwa inachezwa saa hii less than an hour ago. Nilisikia mwenyewe akithreaten ataanika hizo, atatoa hizo, lakini unajua ni kuthreaten Diana hizi toa of course. Labda atana.
Liiba pesa ya Zakapela.
Mko aje hata hamjanisalimia, nimengoja nione kama mnanisalimia.
No, kwa sababu bado alikuwa na nini, I didn't want to.
Ndio kwa maana umejaa. Iko hapa, wananiambia niendelee, iko hapa.
Aya.
Hana evidence guys, tangu jana nahangaika kujua watu watamwambia lete evidence. Si akiingia live alikuwa peane evidence sana.
Ache hebu angalia picha nimekutumia.
Mimi nimedeal na yeye, najua nilikuwa nikimwambia kitu hata haja digest vizuri ashafungua live anaiongelea.
Ache angalia video nimekutumia kwa nini yako. Ai Shiluna, kwa nini yako inaitwaje kwa TikTok yako?
TikTok video hii unless mtume kwa backup.
Awuoro. Nyakwar Janeko kare dangerous mana malich kamano an ke.
Hebu ngoja.
Eti akakuja kuwaambia ama we unafikiria tu?
Hiyo clip ilikuwa yeye ana call out Nyakwar kwa nini amekuja na hivyo, yani kumwattack, like kumwattack. Na ananiambia ukiendelea hivyo mali anamthreaten ukiendelea hivyo. Sijui kaa ni hapa Joan, nimeniambia ni kwa hii lakini wacha nisikie.
Ok ni no paro dongo tang'onwa video. Si alisema onyisi papa.
You too, Bella.
Huyu ndugu yake nadhani hayuko hapa Kenya.
Papa.
Huyu ndugu yake
Ni flower mambo serious.
Sasa yeye pia akiongeanga za watu, akawa akijua hata yeye vitu zingine anafanyanga siri. Watu watakangi tu kumwanika, jua tuna beef na yeye.
Hi darling.
hata yeye akiongea ya watu ajue tu
Samira, Samira ako wapi? Samira, niambie kama umeposti hiyo Sierra Blue mambo. That was a separate live. Yes, ilikuwa separate. Hiyo ilikuwa separate. Ni mahali Nyakwar ashafungua live mahali anamcall out like analia ni kama yeye ndiye mjane. So hapo ndiye amemcall out because I think haku expect Nyakwar aingie live kujitetea. Hai dudu kwe mambo Sirat. Mmeniambia nani Samira? Hui Samira? Ni blogger.
Hata sisi tuko na maneno ya
Eva K bado ana exist. Eva K ukua. Samira ni nini?
Atakosaje kuexist?
Samira ni blogger ama ni Samir? Eh? That was a separate live, yeah, I get it. Oh, I'm Samir, okay. Mimi Mjaluo, haya wacha niangalie.
Samira ameposta na Benta
Ah, tena.
Kimeri. Hebu angalia hiyo story.
Yawa. Huyu Samira na nini? Lakini Ugilo ebu hapana jampu ama kwa stories. Guys, Samir ni troll. Aki Samir ni troll.
But that's a troll by the way.
Samir anafaa viboko. Anafaa kotewe Kenya tandikwe.
Ati unakwanga umemblock
Nani huyo?
Samir.
Ah, hebu nimwangalie. I don't even follow him by the way.
Hebu angalia uone hiyo video ndio nilikuwa nimekutumia.
But why? Hii kuachwa inakuwaga uchungu.
Hi Gladys Love. Thank you darling.
Lakini this is one sign kwa Gilo that Samir aja move on kutoka kwa Hannah Benta.
Thank you Faustin.
Tuma hapa.
Ati Hana alianza.
Wewe utamove aje kwa mtu mwenye ako na mtoto wako na akubali umuone sura?
Oh, Hana alianza. Okay, watu wanasema Hana alianza. Okay. I'm sorry.
Huwezi ukamove kwa mtu mwenye ako na mtoto wako na amekukataza hata kuona sura ya mtoto.
Sorry. Wamesema ni Hana alianza, so hiyo nayo inauma. Mniambie mali clip iko. Mniambie mali clip iko please. Mi sitaki kukaa muongo, hii nitaitafuta. It doesn't matter how long I will take. Itawaletea cause I know what I had.
Nipiga mkiwa huko, mmetoka huko kwa kina Bansi mwenye alikuwa ametoka kupata nini, kupatiwa gari na huyu mwenye ana giftingi Boscan. Huyu mama mwenye ana gift Boscan, mwenye ananyonga na Boscan, mwenye anajiita Enigma ni Msomali guys.
Dory, Rita, hi.
Na huyo
Amejuaje Enigma ni Msomali? Lakini huyu Diana anakuwaga na kichwa mzuri.
Huyo hana kichwa nzuri ati Enigma ni Msomali.
Nani anaweza jua Enigma ni nani?
Enigma anakuwaje Msomali?
Nani anaweza jua? Ye mwenyewe ashaidanganya ako na Enigma account ati analipa 150 per week aje? Aje? Ama unafikiria Enigma unaenda unachukua tu unajiita Enigma?
Mnakumbuka Enigma ikitokea hapo anajua hata hiyo nini, na akasema mi pia niko na Enigma, vile alisikia kina Miruprichi wako na Enigma. Anyway, hebu tusikie.
Somali
Na kama ni Msomali, si wa Somali wako na do.
Nunulia Bansi gari na akapatia Bansi mwanaume na akapatia pia Brina mwanaume. That same Enigma.
Brina mgani?
Mmenikalia kikao. Nitawaletea mpaka jina yake hapa. Mimi msiniwekalie kikao. Lakini
Unajua kitu moja Arua Diana ajui, Enigma ni kama wewe Arua, siri ni Soru, unaweza enda unajificha in the same account.
No, hata hivyo, hata hivyo Enigma, hata hivyo,
Anafikiria Enigma ni a separate account.
Hata hivyo Enigma si Msomali. Enigma si Msomali.
Na still nakwambia Enigma, mtu yeyote anaweza kuwa Enigma, anaingia kwa hiyo anakuja na gift. So Diana kama anajua kila kitu, anafaa kuja atuambie Enigma ni fulani na fulani. Lazima ikuwe ni existing account yenye imekuwa ikigift ndiye anaingia kwa jina Enigma. Na kama ni huyo mama Msomali, basi akuje na username yake.
No, Diana Rose hapo amepotea.
Ati Enigma wa Bansi ni Papi J. Papi J si anakuwaga sijui boyfriend wake or something.
But that one naye amepotea. Nani Diana Rose amepotea. Hiyo nayo sasa that is fake news.
Anybody can be Enigma. See, I've had an Enigma here before.
That's fake news.
Wakati hawapendi kelele wanaingia mafichoni. Wakati hawapendi attention, hawataki attention, wanaingia mafichoni. But it's the same same account. Anafaa kuja na username aseme huyu ndiye anaingiaga kama Enigma. Enigma is not a
Hapo mali amesema ni Msomali, hata alete nini, that's not true. Hata alete jina ya Msomali mgani, hiyo itakuwa uongo kubwa kabisa because Enigma si Msomali na at the first place.
Na anajuaje stori za Bansi guys?
It's a it's a total different person. Na hata Enigma na Bansi si marafiki.
Hata ni kama siko
Kwanza hata Enigma atabaia Bansi aje gari. That's weird first of all.
Na kwanza Enigma atanunua gari ya 700,000. 'Cause hiyo ni second hand, hiyo ni gari si gari.
Hata anajua Enigma.
A lot of people wanajua Enigma ni nani.
Haya, sawa, hivi sasa trends. Thank you lovely. Wacha nifike hapo. Hapo ndio nataka
Are we playing ama guys, tunacheza ama nishuke nikalale? Mko busy mnatafuta nini?
Uko sure hutaki udaku?
Wako busy wanatafuta Enigma.
Mama mnatafuta maenigma wadaol. Unajua unajua nimeaddress nimerespondia Sake na wewe.
Hata si Enigma natafuta, kuna nini natafuta?
Nimekuwa hapa mapema.
Umeamua kumpatia kiki?
I wanted to straighten some things because she has been lying for so long and getting away with it. Unajua ukiacha mtu na uongo anakuwa comfortable. Kuna uongo ameshinda akisema kati mimi nili address kina Uyugis niwaambia let evidence because imekuwa sasa anatumia kama narrative and it's really boring, unaona?
Yeah.
So I told her to bring you narrative na nikamwambia mambo ya nini kudisrespectiwa na mkufi asiongee because hata yeye anaraba mkundi ya mtu ameshinda kitu na mama yake. Kwa hivyo hata mama yake atamforgive, akafagie kwake kwanza before akuje kwa wengine.
Yeah. But Sakina has never cared about mamake kutusiwa. Hiyo hujaijua. Kwani hukuona Magda vile alifanya alafu akarudi wakachekeshana immediately?
That's what I've told her, not one, two people. Picha mama yake mpaka zilianikwa kama nini. So she's the last person should be talking about at sijui what what what. She because she doesn't respect her, even love her mother. So she's the last person need to advise me about such things. Wacha mtu mwingine aniambie lakini sio yeye.
Yeah.
Hi Margaret Akai, my dear Margaret Akai, umepotea aki. I hope you are well, my love. Guys, tunacheza games 10 please, my amazing people.
Guys, tumerudishiwa Zeus, tuendelee.
Tunacheza 10 matches. Aki, I'm so my head is spinning. Margaret Akai, thank you for the heart me darling. Unajua kuna joto ingine, but at least it's not too bad. But I drank a lot of wine.
Today is not so bad.
Yeah, it's not so bad, but I drank some when me wine inanipataga headache.
Na imagine ndio ati nimeenda kwa city kutafuta what is it called? Hizi ma ventilator. Ziko sold out.
No, it's okay. Just have it now that it's not too bad. So that next time.
Leo si too bad.
Yeah.
Labda hata ku order online.
The demand is not that bad.
Basi watu wamezinunua.
Tunajua tu wazungu kitu kidogo wanaendaga kwa massive whatever.
Yeah, true. True.
Let me get up thingy. Oh.
Mbona yes. Aliiba mpaka perfumes, akaiba mpaka electronics.
Lakini Diana anajua vitu nyingi.
Yani Nyakwar ni mwizi. Hiyo piece ya Zack nimewaambia.
Lakini kwa nini ameamua kutroll Nyakwar na juzi walikuwa pamoja? Yaani Diana tu anything, she doesn't care venye ana trend. Yani akiona kitu ina trend anataka kujifix hapo. Alafu I steal the show. She doesn't care about how Nyakwar feels. Anataka relevance. Si unajua alishasaulika wakati alienda South Africa. Advocate wa mental health huyu. Advocate wa mental health. Guys, one Rosa.
Days
Natafuta hiyo place juu sitaki mnione kama mimi ni mwongo na nimesikia.
Nimewaambia Zack wanted this information out there and you will know it after he's buried. Mtaona direct from him.
Zenda anajua tunakuwa forgiven. Yeye that anakaa na mtu alitukana na mama yake, ule alienda mpaka kwa ushago yao kwa na mama yake. Mimi at least alikuwa hata juisi zangu hata alikuwa hajamuona. They never even met. Wewe unakaa na mtu alienda kwenyu akaona mama yako. So I throw it back at you. Sakena, do you think your mother will forgive you? Do you think your mom will forgive you because you're so quick? You know, that is what stupid people do. They're quick to talk, quick to make assumptions. They don't see the speck in their eyes. And you know, even you've been out here, I've heard you say, ati unajua ati aliniambia nisiongelee dada yake. No, I've never told you that. When I sent your money back, I said, if the money you contributed for my sister nilifanya unashinda ukitaja dada yangu, take your money back. Ati wajua tulisikizana na ati aliniambia nisimwongelee dada yangu. Ai, mimi nikwambie, Sakina wewe ni digididi kwangu. The things that the people have dealt with, nowhere near that. I'm telling you, you're a nobody to me. You talking about me does not even move even one bit. But because you like to twist and turn things to give yourself this vacuum power that you have in your head. You know, I've heard you say so many times, guys. Mshamsikia akisema ati wajua mimi ati aliniomba nisimtajie dadangu. What? No, you can taja all you want, I don't fucking care. That reflects on you, not on me. Mimi nikuombe. Ukasema ati nilikuja nikuomba ati sijui ni uite makio. I want to bring that evidence. Did I mimi nikuombe? You know, you keep using this word so many times that uliombwa, but you don't bring evidence. And with all due respect, Sakena, I know you help here and there, but you are not a big giver. Wewe ni mtu unapendaga ngiri 5, ngiri 10, ngiri 3, whatever. So kama hata kama ni kuomba mtu, you are the last person akanomba. That is for a fact. Because you give for validation. You don't give from your heart, darling. And besides, with all due respect, guys, Sakena doesn't have money to give, guys. Let's call a spade a spade. Someone that has to go and sell their pussy, their coochie, ndiye akuje ape hata pesa hata gift hapa TikTok. Guys, I thought gifting should be something that you ni kama like when you're going out for a drink or gambling, it's something you do on the spare one, right? But if imagine if you have to go, do you know what it takes kudinywa na mtu pendi for money? I'm sure a lot of women can relate because there are women that have slept with men, they didn't love them, but they love their money. Can you imagine kwenda kudinywa na wazunye wakuru wamezeeka? Let's just call it, guys, I'm not hating. I just want us to have like an adult talk, not hating. Hata mshakuwa na chali, unajua tu chali. Mimi I've been in that situation, I've had a man that I didn't like, but I liked his money. I swear to God, unatoka hapo, unajidharau, unajichukia. And you know, you are doing it literally each time you want to come and gift, because she said she wasn't able to give because she wasn't going to biashara. Hakuwa anafanya biashara. So, Aki guys, with all due respect, is there someone you consider that has money? With all due respect, all protocols observed. Na si ati anadinywa na mtu mmoja, guys, anadinywa na several men in a day. Tell me. Imagine a queue of men. Eh? Unadinywa. And guys, There are a lot of women doing things out here, how they get their money. But it's not something to be proud of, guys. It's not something you want to come here and flex and it should be part of your CV. So imagine someone coming to talk, to discuss such things. Where would you put them? You as a person, now realistically, where would you put such a person? Kama ni best yako. Mimi sina shai nipigia akaniambia kwa Danguroni. Mimi hata the first time I heard the word Danguro was from Sakena. Akaniambia niko na wateja, niko Danguroni, sijui ndo nini ndo nini nini, niko na mteja huyo haraka haraka. And that is actually thanks to her I learned the word Danguro. And if you want to know she's a liar, she used to say that she runs a brothel. Guys, you know and I know that people that run brothels barely have even time for places like TikTok, my friend. They don't have the whole night tapping on here. Let's call a spade, guys. We are not kids. We are not stupid. Those madams, my friend, they're like queens. They make money. They've got money. They live a life, my friend. And with all due respect, anybody running a brothel will not be living in a council house. No offense to council houses, by the way. Will not be living in a social house. Probably, their mortgage. Like, let's call a spade a spade, man. It's not like we're hating, you see. So there's a difference between the things people say and the actions behind it. That is why we say that people that truly are well, have money, are comfortable, because having money again is relative. No money is ever enough. They don't have to come and remind you. They don't have to come and tell you. You can tell from how they move, how they live, the things they do. And me and you, Sakena, we are not in a competition. We never will be and never have been. Yes, yeah, by the way, she's also on a disability, claiming a disability benefit, because if you are running a brothel, guys, is brothel legal or illegal in the UK? Someone tell me, do you have to register and pay the tax and all that? I don't think you'll be on the dole. You will not qualify for a disability benefit and you will not qualify for a social house. Social houses are meant for people that are, you know. But that's, I know sometimes people play the system and that's fine, it's their business, that's a problem, right? But Mimi, I tend to respect Wadui, like, this is not my friend, even where you go. Oh, you have to register as a business, because then if she had a brothel like she claims, then she would not be on here 24/7, because guys, that job is luxurious. People, women that are really are madams, they're very busy women and they live good. You can tell from the lifestyle. Now it's hot, they would be out there somewhere in the beach having, I mean, from the way people live their lifestyle, you can always tell someone that is truly is made it, is doing well and all that, right? And very, very secretive. They'll never come and tell you. They'll never come and chest them for real. And that's besides the point. But the thing is, what I was trying to say is, the reason why I don't usually, unajua sometimes ukinyamaza, I think Sakena in her head huwa anakaa mimi namuogopa because shishindagi nikimjibu, she'll poke me here and there, she'll drag me, she'll say lies. And I'll be like, ah, let her, because sina hiyo nguvu ya kudrei, ya kunini, and because najua ni mtu ana suffer from inferiority complex, eh? Nasema wacha nimlenge. Wacha tu nimlenge because I don't have that vibe. I don't need it. And you don't always have to win. Sometimes you lose. And when I say lose, you know where people are coming from. You know, people are dealing with different things, by the way. You know, the last time Sakena nilikuwa na mpaka na mamangu na watoto wangu and all that. But you know what? We are not competing at all. Personally, I prioritize education. I want my kid to have the best of education. They have an opportunity to do better than I did. I'll not send them off to go and do manual jobs. So definitely, we're not in competition at all. We cannot be the same. And if I'm looking for a competitor, you'll never be my role model at all, because there's nothing, absolutely nothing in you that I admire. Totally. And this I say with very, very good intentions. There's absolutely nothing about you. Totally. And I would never be envious or jealous of you because, again, there's absolutely nothing to be jealous of. But the fact that you keep coming out every time unakuja ati unahitaji yangu, you throw my name in the mix.
To sanitize yourself. You need to take responsibility. You need to acknowledge that these ladies, unajua uliwadhalilisha ukidhani everybody will be against them, ukashangaa wada. And you know so many people on this app, given a choice between you and them, they are going to pick them. Trust you me. I know you have a few analyzers here and there that you go and throw some 3,000, 2,000 that you think you're mad speak. They don't do you justice, eh? They'll never tell you the uncomfortable truth or things that are not even uncomfortable or truth. I will not say truth, maybe criticism, because truth is very relative. But they'll tell you things that you want to hear because they want you to go there and play with the heart, the hand heart, heart me. Sometimes send them 3,000, you know. So they have to soothe your ego. But if you really truly want to growth, sometimes I have people that are probably better than you, education-wise, money-wise, you know. Guys, a lot of us do not grow because we're in our comfort zones. We don't want to thrive. When you sit with people that are probably way better than you, you know, hawatakuramba mkundu. And that's a good thing because then you kind of counter check on yourself. But you know, I know the places you like to thrive in. I know the kind of places you want to go there and be told these little chanting things that make you feel better. We see it. And that's how we study you. And that's how we know who you are. So, as I said, and I'm still reminding you, respect the dead people. It's very important. You have a dead mom. You know that. You have the audacity to analyze analyzers. You also analyzer. You're an analyzer that literally, like right now you're here recording or whatever to go and analyze me. Analyzer with no content. Of course, most analyzer will play things that people have played and all that. Where did you place yourself? You know, when you're pointing on to other people, the rest of the fingers are pointing at you. Wewe mwenyewe ulijiweka wapi? Ama you want us to analyze you? Hi, bro Kanairo. I want you to give me a go ahead if you want me to also analyze you, because you analyze people. You're analyzing analyzers, you know, making yourself. You also analyzer. And you know, you jump on everything. The time nilisikia ukisema utakuwa una analyze. But you can't because uko na tamaa, umejaa tamaa. You're not consistent. You don't have consistency. So when you to start analyzing people, you're not qualified. But then TikTok ulisema hakuna mtu analisha consent of anything. So do you want us also to analyze the analyzer? Because you do not analyze yourself and you're also an analyzer. So where exactly did you put yourself? I'm going to ask one of my zobuzobus. If they give me the consent, I'll come and analyze you. I'll give the, you know, we'll be balanced, you know. The things that you do here comes with entitlement. Ukipatia mtu line, usha record, umeenda kupost. And I've said it and I'm repeating it. All these gifters that gift people, then wanaenda kurepost. What exactly, what do you do it for? For self-validation? Entitlement? Sabotage? Remind people? Why do you go, come gift me, and then you're going to post, it's me, my responsibility if I want to post it. You can't be gifting us here and going and, you know, calling and putting them out there. What if I didn't want anybody to know me gift line or something? You know, you copycat, you copy people, but you do not have sustainability. You cannot sustain these things. You, the audacity to analyze when you cannot take criticism, you cannot differentiate between criticism and abuse. Unajua kuna difference when people give their opinion, guys. Now when people become defensive and abusive. Thank you so much, Louis Vuitton. You have zero standards. You're a horrible person. Unapenda kuonyesha watu. And you're a big stock. And by the way, let me tell you guys, if there's a woman that is a big stock on this app, it's Akena. You know, when she was my friend, me and Kunis, we got tired of her. Screenshot kila mahali. Hey, hebu muona nani ako mahali fulani? Enda mahali fulani. You know, and when she went to Meru Pretty's platform, huko akadhalilishwa, you were tired. And then I told Kuni, no, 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 this is a luggage. Wachana na huyu. Now she's coming out here saying that she's being controlled. No, you just don't have that sense of self-love, you know. You don't, because look at your history.
Everybody. I even told Kino Yugi that sooner or later utaanza kuwasimpia. Utaanza kuwasifu one by one. Si nimeona umeanza kusifu nani? Kusifu Myra. Itimo maber owada ng'ato ywa nying baba ni itimo maber kabisa. Saizi umeanza, hata huyo na yeko sikuwahi mkosea. You know that is how you start simping. Nilimcharaza juu so and so. Hata huyo Myra na wote washakujua. They know who you are. Thankfully. First bitten, twice shy. Huyo Myra ulianza kutukana huyu mwanamke wenyewe bila kisababu, kumcharaza left, right and center. And that's what you do. Huyu nani, huyu anaitwa huyu Misti, sasa hivi unamtumia kama mtu wa mkono. Ulimtukana kiasi gani? Huyu Misti, how ulicharaza mwanamke kiasi gani? Sasa tena unaenda kumtafuta aende ambiane unblockiwe, upeleke motion kuunganishe watu. Ngo. Ubai. Wewe hizo vitu uko na consent, weka kwa wall yako. Tunataka kuja kuziona wall yako, bloggers wazi blog, wazirecord, analyze, wazipate. Kwani why do you want to make them private? There's nothing private anymore. Why do you want to send them on someone's WhatsApp? For what? We want tea on TikTok. We thrive on tea. So bring us tea. Leta hiyo chai watu wakunywe. And you have my authority. Sawa? Because all the people you go with to behind the scenes, they come and tell me. I'm telling me anaitwa Nyaboro Barilo. Me, I don't jump. I take my time pole pole. Mimi sina haraka. Kwanza watu kaa wewe, mtu ajiamini, mtu ana nini msimamo. You don't jump and down na kidogo ashakimbia, ashaanza kutoa recording. No, unaacha kwanza unajikaranga. Una vile umejikaranga. Umejikaranga saizi ni kama ondelo. Yaani ready made, meat ready ready rat rat rat. Umejikaranga ukakauka vizuri sana. So now you're trying to recruit behind the scenes wa kusaidia vita zako. Vita ni zako mwenzangu. Na nasikia ulisema unataka kukuja back whatever. Do it by all means. We want entertainment. That's what we are here for. I mean, TikTok is for this kind of thing. So I give you the authority. Don't you need to go behind the scenes kuuliza to block one block? Unajua vizuri ni kujudisha, unajibembeleza, una simp. That is what is called simping. Unajipendekeza dada. Kama haujipendekezi hizo vitu unaweka kwa live, unaweka kwa screenshot, watu wanaziona. Why do you want to come someone to unblock you? Ndio utumie vitu. Why would you want someone to unblock you? Guys, make it sense. Kwa nini unatafuta mtu ule ni adui yako kama sio kusimp? Ebu someone tell me please. Nataka mtu aniambie if that's not the meaning of simping. When you talk about simping, we talk about people that wanaludre, they slither behind the scenes kwenda kuunganisha watu. Hao ndio simpers. So that's what she was doing. She was trying to simp back to someone that she so fucking disrespected and even spoke about, but because it suits her, because she's trying to recruit. Anajaribu kurecruit because sasa ile unakupeleka tu maneno, what do you expect? What should happen? But uzuri, that is someone that wants nothing. Anyway, I don't want to be a people's wait, keep simping, try it. What I don't want to be like you speaking for other people. So you continue, try it, get some more stuff, try and simp, try and simp. If it works, why not? So guys, the reason why I really want to talk about this, it was actually in my mind. It's something that I said, for the longest time, I've kind of allowed this woman to get away with the traction and the lies and the twists and turns in that sasa imekuwa kawaida yake. Kwanza historia nashinda kiinsist mambo ya kina Yugis. Mimi now I'm back comfortably friends with the kina Yugis because before I wasn't, because of you. You are now out of the way. They wamekuchuja. Sasa hivi wamekuchuja. I'm very comfortable, by the way. You know, I never used to go to their lives because you are the next thing atasema I'm going to take her friends. Do you know how she like to claim adults? Chekesha. Takena, do you know how to you like to claim adults? Ati marafiki zangu, ameenda kwa marafiki zangu, nini ah ah. Anya borobari dongo nyakadhi wacho, I had enough love growing up. I grew up in a big family. Sikuwa ikosa basi ingine tunafight na brother na sister tunacheza. I was never lonely.
So mimi, I don't know how you grew up. Maybe you grew up lonely. So that's why you have the need to claim people and want to protect adults and you want to kind of fence people. So mimi kwa Yugi, I never used to go, by the way. And thank you, Yugi. You always showed up for me, supported me, even when I was not coming to your live. But sikutaka kuja huko tabua anajipendekeza huko, yoje kwa marafiki zangu, hii territory yangu. Nikasema, ah, ah, let's give it time. Kwa Senje, I was almost due level nini kwa Hatmi kwa Senje nikitoka almost one year ago, 2 years, almost level 32. But nilisema for my peace, love and unity and withdraw. So I even stopped going out to my Hatmis because I was protecting my peace. But I know one day the baby the same. I withdrew from all these people that she used to say, mashoga wangu, mashoga wangu. You know, Sakina likes to claim people, but she does not know how to keep the friendship. Unaona? And then the funny thing is, au mabeste wake anataka wa inherit my enemies wake. So atakuonyesha na kila mtu, alafu yeye arudi huko tena, mumuone huko. So mnabaki hapa kama wajinga. Hi, my darling Gladys. So I just wanted to come and clear this thing today once and for all and give you an assignment, guys. Tunasema TikTok ni evidence, ndio? For the longest time, and it's not the first time she keeps throwing this jab. Hey, wewe nilikuwa nilicharaza ati nikiwatetea. Ati ya kuwatukana, huyu hata kwa you know it's a mind game, you know how these things work bana. Thank you, Libra. We know how these things work. So mimi wenyewe kusema kweli mimi nasahau. Maybe I didn't forget. But bring us that evidence. And if you do not have the evidence, stop using my name to sanitize yourself. And try and do better. Try and have a one-on-one. Ama hata kama unaweza enda for therapy to speak to a specialist. Find out why. Thank you, Venus. Maybe you have some underlying issues as a person. And I've said a lot of us have underlying issues growing up that we've not been able to deal with. And you probably do have those. We don't know. Because you cannot be the one that kila mara, kila place wewe unakusana watu. Alafu the worst thing is unakuja kujifanya hapa nje ni kama hutaki watu na wewe ndio hutakwi. Si ulikuja hapa kwa claim Senje hapa? Ati my only friend is Senje. Uliona molo konyonja. Ulijionea kitu hujaijionea. That day Senje went and joined. Oh, you guys, can you imagine the shame? She spoke with actions. Kupiga kelele, kupiga nduru does not do anything. It's action speaking louder than word. Because you're not smart enough to read the room. These are people that have met. Did you think that Senje would choose you over Yugi? Hata ukitumia this. The way ulikuja kwa yeko unaniangusha. Unaona ulikuwa mkudu block. You don't know your space in people's lives. Unajiforce, you force yourself. Ati mimi unaniangusha kwa ana yeko. Mimi. Ah, nye boro pale dongana tieno. Juzi manza kusimpia na yeko tena. Mimi hata yeko sina ubaya na huyo msichana. That is called simping. That is a vision of simping. Mimi ile time nilikuwa tight na kina Yugi, would have come there. In fact, I never used to come there because of that respect. But I would never come there nikuangushe because I know, you know, you used to claim that was a territory. But you, the delusions of grandeur you had, ulikuja tena niangusha. Kwanza dakoni bewie bewie konye. So I think those are the delusions of grandeur that you have as a person. You probably unajekaga sana kwa maisha ya watu that don't value that much because you don't qualify kuwekwa mahali. Because before you put someone in a level of your life, you want to see who they are. Kwanza wewe unapenda sana kugonganisha watu, hata mabeste wako, kuja kusema vitu za uongo. Na hiyo kitu ulifanyaga Sunshine na SK, uliwakonganisha vibaya sana, kuja kuongea vitu mmeongea na siri, alafu unaanza kusema, hey, wewe ulifanya SK ni SK alifanya nini? That was maybe just a gossip, people are gossiping, but now you're coming to use it against someone for your own weakness. Hiyo ni kuunganisha watu. Hi Millie, how are you? So guys, to my amazing support system, you know, the people that truly care for me, you know, me, I tend to sometimes talk to people before I do things, right? So many times I've asked people, huyu mwanamke Sakina, what do I respond to her? Naambia ati mlenge. But hii sasa ya kusema nimecharaza kina Yugi, imekuwa sasa amesema, yani she said so many times mpaka She was getting comfortable. So I said I would come and challenge her because I honestly cannot remember. You know, me, I know I can be sarcastic, you know, I can be sublime, sarcastic in there, but I don't remember I needed kufungua live kutukana kina Oyugi now because I had no reasons to at all. But she's trying to push that narrative that she was, that mimi nilimcharaza juu alikuwa anani respond juu ya kina Oyugi, which don't even make sense at all. So I would love to see, napenda sana nini hiyo evidence. Another thing, this issue of her trying to drag my late sister, you know, and I'm not telling her to stop. Mimi, I'm not a kami, siogopi, you know. I just wanted to tell you rule number one, hakuna pesa narudisha. Thank you, Dipogal. But you can keep yapping about it because I paid you guys. By the way, niliwalipa kukuja. I paid you. I came there nikawa gift. Those gifts niliwapatia kwa hiyo platform was more than 10K. Okay? We clear. So tumieni hizo pesa mjilipe. Because all of you there, none of you there was my friends. They were your friends. So hizo pesa mjilipe nazo. Okay, secondly, wewe pesa zako nilikurudishia the day I had you start talking about my late sister. For the record, thank you, Swiss. Anybody that is not aware, Sakena contributed 10,000 for me. Hiyo line itamsumbua, hiyo line yeye ndiye angekula, lakini hajui kuishi na watu, hajui kukaa na watu vizuri. So kama hajui kukaa na watu vizuri, tutamwacha ndio tunakaa na watu. So guys, for the record again, and I'm saying this with a lot of respect, everybody that supported me, niko na msiba, I appreciate you guys and I thank you. And I hate bringing these things up because I hate looking like I'm being craving pity party. I hate it, by the way. That's why I move like these stories. Anytime I nasema no, because I don't want to look like a pity party. And besides, you know, the dead are gone. You don't want to keep bringing them up. I've said it here, just for the record. I hope somebody's recording. When I heard Sakena mention the support she gave me exactly huko kwa RS, and it's my moderator that alirekodi, akaniambia, "Hey, ati Sakena ameanza kuongelea pesa alikuchangia dadako, kwani alikuchangia how much?" Nikamwambia, "Really, eh?" Akaniambia nilikurekodia and I listened to it. Ati wajua mimi si regret kumchangia ati. Nikasema imefika hapo. So she had previously contributed 5,000 for my Christmas hamper na hiyo 10,000 ya matanga. Nilichukua hiyo 15,000 zote because I wanted nothing to do with her. Nikamrudishia. And I'm sure it must have really broke her. And then because the next thing I had her saying, Shri alipeana sijui atumie kama masifa, lakini sasa pesa za matanga pia unatumia za masifa jameni. Si ndizo maana akipatia watu lions anazirekodi na kwa wall yake, at least watu wanamsifu mama lion, mama whatever, that's fine. But matanga is that, you know, that's a tragedy. You don't use tragedy for content ama kujipiga kifua. Mimi nilimrudishia pesa yake. Nilimrudishia hizo pesa zake. Sasa hiyo kitu ndio inamuuma. Sasa nakuja kuniambia na umrudishie Mwakio pesa yake. Pesa yake niliwahonga before hata mkuje. Pesa hiyo unamshinda kuna pesa ya Mwakio tena unaniletea. Niliwapatia pesa hata before mkuje, by the way. Mimi I use this because I knew the kind of people that you are. I knew one day you people will bring this up. That's why I came and nikawapatia nini. People were asking, people were wondering, watu wanasema kwa nini hati ana gift hawa watu na kuna matanga? You people, maybe my games are usually 2 meters ahead. Because najua mtu kama Sekere ni mtu anafanya vitu for validation, entitlement na kukudhalisha nazo. That is why mimi mshaona ni wapi guys nikigiftia na well kama sio birthday ama kitu. Mnaona nikipatia na well ovyo ovyo because sina hiyo well. Imagine kupatia watu wa box wa well ma well. Hebu semeni nilitumia pesa ngapi watu walifanya nini mat? Hai Pandora. Watu walifanya mat. I was paying them in advance because I knew one day when it no longer suits their agenda, they're going to bring this thing up. So me, I don't owe nobody nothing. Nothing. I don't owe them nothing. So wewe kuja kupiga nduru hapa ati narudisha pesa, arudisha pesa marchie, tanonge pesa marudisha, kuna pesa narudisha, niliwalipa before, niliwahonga. Because I thought you guys are going to bring something whatever, but so there's nothing that I owe you, but you can keep using that to make yourself feel better. But Hi Capricorn, ati imeshinda 10K if anything.
Wakurudishie change. Of course. Hizo wealth niliwapatia, imagine hiyo siku nilienda huko. TikTokers, people that can remember, wanasema, "Hey, hata ameenda huko kupeana ma wealth na anataka nini? Anataka mchango ya sister yake, kwa nini anapeana wealth?" I knew what I was doing, guys. Mlafi unamfeed kwanza. Umesikia? Ndio next time ukienda kwake kukula akumbuke hata alikula kwako, na akikuja kwako mfeed better. And that's exactly why I went and gifted those people. Yes, a lot of people. Now, guys, let me tell you, sometimes in this life, you know the people you are dealing with. Na hii app tunajua watu. Unasikia? We know people by their character. Sakena is one of the people that everything. Oh, my love, thank you so much. Thank you so much, Pandora. God bless you for me. Unajua hii app tunajua na si wote guys, tunajua na character. Unajua huyu ni mtu akinifanyia kitu sitaikuwa na peace. So mimi kwenda huko kuwapatia well, nilikuwa nimeenda kuwahonga. Juu nilijua hata siku moja kuja kunitukana wanabidi kusaidia. Si hao ndio kazi yao kufanya, tulichangia tufanya nini? I will remind them that, you know what, before you brought me that 10,000, I came and gifted you guys. Gift is money. No, so because wananiitisha, surely. Kama wananiitisha na mimi pia niliwapa, si hata mimi niwaitishe guys. Si tunasema tit for tat is a fair game. Because they started the game. I hate it that I'm doing this. But sometimes when you're dealing with fools, you gotta be foolish too. Because kama mama amekomaa kama Sakena anakuja hapa kuitisha ati nirudishe nani Mwakio 10,000 zile alichanga sister yangu. Mtu ako na akili kweli na conscience would even come and say such things? Would you? Would you come and demand? And for someone that hata yeye nasikia alichangiwa mamake alipokufa. Watu wote amekutana nao wote, kuna ule wote amemwambia arudishe hiyo pesa. Let's call a spade a spade. We say people living in glass houses. Yes, hata alichangiwa alipopata msiba, which is okay, there's nothing wrong with that. But the fact that she's the one that she keeps trumping and piga nini, amejisahau yake. Amesahau yake. Anajua yangu. Na ndio tunasema, huh? Yes. And let me tell you guys today, the 300 and whatever people that are here, if you ever support someone, especially na vitu kama ugonjwa, matanga, ama hata school fees, hata mkikosa nao, don't you ever remind them, because then you are taking that blessing away. Because you are blessing them. It was a blessing in time of need. Una kama ningekuwa maybe amekuja amenitubeta lion or something, hata kwa game ama kwa birthday, sema, "Hey, wewe birthday yako nilikuja," you know, that makes sense. But you're coming to demand things that you did. Na wacha niwaambie kitu moja. Unajua huyu mwanamke mimi nilikuwa nimemblock hiki. I'd block this woman. She seemed back to me. Alitafuta huyu kuni sijui birthday yangu. That's what she does. She seems back to people because she has what is called FOMO. She want to belong. Alitafuta Kunis akamwambia ambia atia ni block and unblock. Akatafuta hata huyo Roach. Huyu sasa tena anatafuta saizi. Tena saizi anatafuta huyo Roach. I blocked her. Because me, I said I cannot afford back and forth. She has very bad energy. She lies through her teeth. Na anajua kugonganisha watu na mauongo. And then she claims to be who she's not. Sakina does not have money. Neither do I. I'll never claim to have money. But you know me, I feel bad when someone comes here and claims to have what they don't have. You know. Yes. She doesn't have money, guys. Let's be honest with her. She's just like any other immigrant, you know, trying to make do in a foreign country. But I remember so many times she's called me poor. You know, poor is very relative, my friends. And if I'm poor because we are dealing with TikTok levels, if that's what makes you feel rich, because most of the times, you know, she brings that up, that is fine. You see? So, and I said it. She's a professional shower. Hata hiyo shower haimsaidii bana. I swear to God, her level of a shower. Manze kuna mademu hapa nje wanafanya shower high level. Yaani kuna hata mtu vile anaishi unasema yenyewe kuma yake inamsaidia. Hii yake ni ya kusurvive tu. Hi my darling Amani, how are you? Imani, long time. Hope you good. Tuseme sisi tuseme ni ukweli, si tunajua mademu wanafanya washao hapa nje. You and me both know kuna watoto wanafanya yani ile washao high level. Yani the way mtu anaishi unasema nyewe Unaye. But hii ya Sakina tu ni ya kununua noodles, kwenda kununua basics za Tesco, eh? Just basic survival bana. Basics, yani ana hizo standards. Alafu unajua washao pia kuna wana standards. Ashao, it comes as a lot of a package. Thank you, love. It's a package. Unajua, acha nikwambie, ashao ni kama modeling. Before you make it kwa hiyo field ya ashao, my friend. Umetick boxes mob, mob sana. Yani uko na class, you are classy. And most mashao class, you don't even know they're a shao. They're so fucking professional. So hii yake ni ile tu ile ashao ya survival for the fittest, manze. Na kwanza the real ashaos don't even tell people they are ashaos. Kuna ashao high end. Eh? Wale wanatembea na kina Louis Vuitton, yani zile, what are you telling me about? So and that is life. In life there are levels, eh? Of course, huyu ni ashawa ma noodles bana. Mashauri la shao waki. Utaisikia shawa na ngangana tena pambana noodles. Nah. Huh? Ah, hii aki woye na guy, if by the way, if I come out disrespectful, someone just tell me out there. I don't mean to be disrespectful, but if we are to be honest with ourselves, hii washao ya Sakena si ni ya njaa ya survival for the thirst. Hii ni survival for the thirst, yani ana survive na tere, unaona. But by the way, because she lives on disability benefit, anapata pesa na gava, nyumba yake ni gava inalipa, she lives in the social housing, she should be doing so much better juu walipi nyumba, gava inampatia do. Literally, she should be all over the world. Afai kwa hapa TikTok anang'ang'ana na masurvivors kama sisi hapa, anataptapa na need roses that because real ashaos are so fucking busy enjoying life because it pays. Exactly. Council house in outside London, manze. So hiyo level yake ya shao anaenda shopping ya Primark. See, I have nothing against Primark, manze. But mango Primark ni tunavaga weekend kwanza ni za watu hii unaosha iko hivyo. So you can tell by the level of lifestyle itself. Mashao every year wana update magari, si kudrive gari ziko 20 years or whatever, gari zinafaa kupelekwa scrap. Hata afadhali sasa hivi, afadhali utumie tu manini? Utumie tu matram basi pambane na nini na mabasi whatever. Ashao, they have the class, my friend. Everything they do, when you look at them, from their nails to their hair. So hii yake, I think too, hiyo ashao yako Sakena, I think ni for the survival, which is okay, that is where you are. Umalaya pia iko na level, si ati kila malaya is good, doing a good job or earning high end umalaya. Oh, when you're on benefit you can't travel a lot. Okay. So I've just had enough of hii mambo za every time coming and making lies na kujaribu and the beautiful thing is face yako kunionyesha na anybody iliisha because people got to know who you are. So face, ile face ya kujaribu kuonyesha watu is long gone. A lot of people know who you are. Wewe you are ni mtu ukiwa best ya mtu unakwamilia mtu, unajua you are so choking. You choke your friends and then you also want your friends kuwagonganisha na watu. And then another thing that you really need to stop, stop being people's mouthpieces. Hii mambo ya kusema ati I'm fighting, ati hii vita nimenunua vita rafiki yangu, no. Alafu unaona exaggerate, alafu mtu mkigossip na mtu, ukicharaza na mtu unaweza kutumia zile vitu ule mtu alikuambia in privacy. Stop that tabia. It's not good at all. That is what you did to mke wa mtu na Maira, uliwagonganisha. Na unaogopa huyo mke wa mtu sana. Unamuogopa, you know why unamuogopa? Imagine mke wa mtu, the way that woman was loyal to you. Imagine alikutoka. Yeye ni ule mtu Roxana, sasa mimi na wewe tuna gossip, naweza gossip sema joto tuna gossip juu ya Anayeko. Alafu sasa ile umekutana na Yeko unaenda kusema zile vitu nilikwambia in the gossip. Sasa si yule mtu hajawahi ndio umeniambia, sio ushatugonganisha.
Na kujifanya najua kila kitu. Wewe nilikuwa hapo ndani. Najua tulipanga wewe na vile uko na kichwa maji, mtu anaweza panga na wewe anything. Nani can mimi hata nakuli kwa tuna vitu tunakutwist, tunasema hii tusimwambie. We used to talk things, tunasema lakini tusiambie sasa Kena because your mouth. Ushafunga live, hey, wajua, hey. I told Kunis, easy, no, this one hatumwambii. So wewe tulikuwa tunakutwist and turn. We used to twist you and turn. We never used to tell you anything at all because your mouth is loose. So I wanted to come and talk to you as a fellow woman. Rule number one, too little, too late. Kila kitu ina mwanzo na mwisho. We are getting to our 50s. We need to do better. Hizi mambo zako za kuonyesha watu left, right, and center, wachana nazo. Hizi mambo za kutaka kucontrol ubesi, ati wewe ukiwa ubesi watu unadhani wewe ndio kusema, unaingilia mavita, unaonyesha, wachana nazo. Ona vile sasa you've lost a very good friends. Na hii mambo yako ya kufeel you're important, you're not important on anybody. Friendship is a shared responsibility. So don't make it look like you are the one that holds people together, because each time unasemaga wewe, it's always you. Ni mimi nilimtoka, ni mimi nilifanya nini, even when you know you're lying. Because you're running away from yourself. Na mimi sina nguvu ya kuja kutana mama, sijui kwa mamako, sijui kwa babako. That's not the way I was born, by the way. I wasn't brought up that way. Mimi I'll come and I can be sarcastic, I can blah, blah, blah. But I have boundaries. And as someone that has lost a loved one, who is your mother, please learn to respect the dead. Because when you are disrespecting one dead person, you're also disrespecting your own mother. Let us learn to allow our dead ones to rest in peace. I'm so ashamed I'm telling you this at your age. I thought it's something that should have come with common sense. Not only to me, but to everybody else. Let us learn, and this applies to everybody that is here, guys. Let us learn to have boundaries and respect the dead. Do not allow your weakness to get you down to trashing, bullying, or dragging the dead. The dead are gone. They're not part of us. Only weak people drag people that are no longer here with us because they have no points. They cannot articulate themselves. They cannot express themselves unless they bring things that remind people of pain. But you see, mimi roho yangu ni ngumu sana. Maybe don't think that if you drag my late sister that it will hurt me, it will come emotional or whatever. No. If I'm going to emotional at my own time, I will, because you see, the emotions are still very, very raw. Higher money. I will, as a human being, when someone is dragging your loved one. And grief is permanent. People grieve forever. I'm sure you still probably give grieving for your mom. I don't know. But I am grieving for my beloved sister. And I would hate anybody to drag them on things that
Juu nimechoka na wewe. God save me Cindy babe. Usiwahi ni save.
Sasa polisi wa nini? Guys, nitapie. Nitapie ni please. Koma.
Ni Morara.
Cindy analia, mbona Cindy analia?
After 2 days utanipigia simu. Usiwahi ni call mimi. Mimi sitaki stress.
Ose.
Natafuta Mkisii sahi. I'm tired with those women. Huyu mwanaume ni mkora. Nani nikifunguka sahi
Ose.
Cindy naye mapenzi inamwangaishaga.
mtashtuka. Whatever I'm passing through a lot.
Jesi, unaona hiyo nyumba yangu? Hiyo nyumba yangu mpya.
Yaani kitu na pass through sahi because
Anguka uende watch
Guys, mi nimepitwa na vitu nyingi sana. Hebu tusikize pamoja.
Kanyaga vizuri sana wakanyaga.
Ah, kina Kuki.
Kanyaga vizuri sana wakanyaga.
Haya, huyo ni Swale. Kumbe Swale alikuwa job, ndio kwa maana simuoni. Nimesikia sauti ya Swale.
Uko na maisha gani wewe Swale?
Enyewe hii TikTok Kenya hii.
Maisha gani uko nayo? Una maisha. Usiniletee mimi
Kumbe Swalele alikuwa job. Nani anamsikia?
Unachangiwa.
Nakwambia alikuwa job leo.
Tuma hiyo
Alipewa lion na kama princess ama Julia anamchafua hapa. But kwa Goons for Hire Swale kazi yake naye imeshika siku hizi. Kazi ya Swale imeshika siku hizi. Sister mambo. Sasa nichukulie kakitu kwa gallery mwana.
Nani huyo kama princess?
Mtoto wa chief.
Mwambie tumie barua. Mwambie akajipira
Go and
akuja akalamba.
Go and
Mwambie
Mafia tu watatu nyamaza Daisy na pombe zako za wanse. Unanipigia makelele hapa naona
Una mkono unatumia clitoris ni kama nini? Wewe mama
Matajiri wataheshimiwa hapa kwenye You respect them, no matter what.
Unaongea nini? Wewe unaongea nini wewe?
Respect the OG, respect matajiri waheshimiwe. Sawa. Wewe Daisy,
Tembea na bra kwanza.
Nikununulie pombe how much saizi?
Wewe ni mtu ukisweti
Nikununulie pombe how much saizi?
Unaniambia nini?
Umesema kuna pombe wanse.
Unasweti katrigo wewe, wewe.
Nanipigia makelele.
Mavi wewe, unatembea na
Wajinga hawa
Kaba Princess hana akili.
Mtaheshimu mabosi, mtaheshimu matajiri Matajiri, bosi should be respected on this TikTok.
Kaba Princess hana akili wewe kuma. Mwambie akajifinye. Akaenda akajifinye mpaka
Wewe kama hauna maisha,
Unaongea nini? Maisha gani wewe?
Hamuna maisha.
Mimi naona nana maisha.
Hamuna maisha.
Anyway, hiyo ni kelele tupu. Nataka kusikia nani? Nyakwara akirespond kwa Kapustu nye.
Even comment section too much. Comment section mniambie nifanye aje? Comment section nifanye aje? Eti sasa mwezi mbaya heshima. Mshafungua. Na kwa alimpiga picha akiwa uchi. Ushaona mwenyewe kama ikitrend.
TikTok is very toxic.
Mimi nichukue picha nipige mtu uchi. If you don't have something to tell TikTokers, leave my name out of your shit. Let the family mourn this big person.
Guys, kwa hivyo ni uongo venye nani Kapunya anasema.
Alikuja aka make peace na kila Akacheka na comment section, akacheka na kina Nyakua, tuka vibe with this guy, akaniwachilia lion, akaniuliza unataka kunywa nini, akanitumia pesa, kumaanisha alikuwa amenibelieve in me.
Kwa hivyo ni uongo.
Ningekuwa na makosa hata huyu angekufa bila mimi kujua anything, but let the guy rest in peace. Mkifikiria mtanipinda yule tumane threaten na threaten za ujinga, usiende matanga. Mlikuwepo akinitomba, mlinipanulia mguu akinitomba tomba, Mlikuwepo akinifyeka, mlikuwepo.
Okay.
Nani ako na evidence? Nikimpanulia mguu, mlikuwepo. Depression ya Amerika yenye.
Alone. Leave me alone. This is venye
Abuju anaingia kama Enigma.
Chira chira chira. Chris akaniambia na kwa don't worry. Tuende matanga nile. Tena you mene threaten. I will go to the burial. I will bury my friend in peace. Endeleeni kuniwekea machai platform za watu wawili. Siku hizi mko na watu 30. Because of talking about Nyakwa, sio ule wa zamani. Bila mnijui mna dini na mwendo wazima mafuta bangi huko Kayole. Mwanamke ako na favor of the Lord. Unani address. Mtu nimetoka mbali. Nikafika mahali nilipo.
Na mjue hamwezi nitag. Mimi nilikuwa saa hizi ndio niko kwa doli. Oh, hatuwezi kukutag. Aya, ni kama Enigma kabisa. Hii imekuja kunini
Hey,
this is another feature kama Enigma basi. But hii haikufichi, hiyo ndio tofauti. But Enigma you can't tag. Ala, na ni kweli siwezi kutag. For how long tutateseka hivi bila kukutag?
Mwanaume aenda brush meno.
No, hatuwezi, we can't. Tireito mambo.
Ama baadhi. Klasi yangu wezani kijana.
Ah, wewe huyu ni nani nimetag? Koma. Huyu ni nani?
Afford to pay the house.
Hey, hey.
Tia dress. Go and brush your teeth.
Huyu ni nani nimetag?
Open the lava talk shit. Ati ulikuwa I've always gotten lion.
But unaingia poa.
Ask my comment section. Hata wiki ishaji.
Utaka hivyo for how long?
Ati mnakuanga angalia lion girls.
Utaka for how long?
Lion ulikuwa umepata universe. Do you know that? Comment section leo watu ni wazimu nini? Chicha, hebu ongea kidogo. Ongea.
Sasa police.
Go back. Now I'm depressed. I'm depressed. I'm addressing the nation. Potea kwa kate. Ati fungua live. Fungua live. I tell you na kwa Jameko. Open the live ni kwa niki come.
Babes, nacheza bado sausi.
Hiyo 3 years ulikuwa unajua Wewe upewe kitu na unyamaze.
Natafuta mtu.
Hiyo 3 good years alikuwa na depression.
Tireito.
Ulikuwa wapi? 3 good years.
Tireito. Thank you so much. Bu nime drop kwenda B1 ndio kwa maana unaona niko hivi vile niko.
Maneno za
Thank you so much, Rachel. Thank you, sweetheart. Thank you. Na umepotea. I hope you're okay.
Hivi na mlinipeleka kwa Citizen TV.
Ama ajui kama ako juu. Anajua kweli.
Niliona tena tuko. Watu I'm very very strong woman.
Sasa anajua ako juu.
I go through a lot in TikTok. Kama wakati wa Chira
Iki ya Zack iko wapi? Kwani hujui Zack? I think Rachel ajui yako juu.
People take advantage of views because of my name.
Nadhani alipanda tu alafu
Hata mwezi tumia akili. Kama Nyakwara alikuwa na shida na huyu. Mbona walikuwa wanacheka hivi hadi
Hamjui nani?
Hiyo tu inajaribu kuambia this guy don't have any problem with Nyakwara.
Hamjui Zakapela?
Omosh. JB na we.
Chicha unaongea muongei pia.
Guys, lakini ni kama mtu akienda kupaswa anajua. Tell me why Zaka alipotea sana kwa mtandao then akatokelezea, siwezi kuongea, and then akatokelezea na ni hivyo aka alikuwa na gift, alikuwa na support watu na ni hivyo, ni kama mtu jua ama mtu jua kwanza looking at the clip sasa ziko kwa nini hii siku hii ya Lion, kuna vile alikuwa na behave si kawaida. Nani alisikia, nani ameona hiyo clip akiwa na jamaa mwingine ataki amnini? Huyo jamaa pia anaitwa Zack. Hakuwa anampa time kabisa. Have never seen Zakapela that unreasonable ama naweza sema unreasonable because yule jamaa did nothing, lakini Zack alishinda akimshata akimshata mpaka yule jamaa akashindwa. Ai, simeona hiyo clip mali he wasn't himself, then kesho yake ndio hivyo. Kumbe alikuwa amekuja kupea watu kwa heri.
Unajua my love, sipendangi kukuona ukiwa umekasirika hivyo. Hmm? Kamama, kaswiti, mea bujubuju.
Alafu niwaulize na si kwa ubaya, ama Kenyan TikTokers wanapendana tu ama they just regroup? Wanapendananga? Hata mimi ni Kenyan TikToker, wanapendana kozo kwa na umoja ingine hapo, lakini kawaida kama jambo halijatokea wanarumbana.
Maeri toke.
Huwa wanarumbana, lakini kitu ikitendeka utaona hata mwiti, hata kama walikuwa wamekosana na for example Nyakwar ama Jennifer na waongee, utaona hiyo time wako pamoja.
Mkisi wangu Mjaluo. Calm down.
Nani Tina, Tina, what is it? Sijakuelewa. Unani distract tu, sikuelewi, ni kama umelewa.
Ndio mimi msisi.
Baby, nakupenda. Sasa watu wasikuletee kisirani.
Chicha, mimi nakuambia kama ya Chira karibu ni uwe hii ni uwe.
Hmm?
Hii hata watu wanafunga live watami kutuombea waende wana.
Lakini Nyakwar wana bahati mbaya when it comes to nini vifo za TikTokers. Unakumbuka ya Chira ile, nakumbuka vizuri. Pia kuna vile pia alidragiwa anyway.
Thank you, Boscan, for giving me to be strong. Boscan, may God bless you so much. To the people who is America, Anna Yako, thank you for your encouragement. Hata kizungu leo naona ikikuja.
Sijakuelewa Tina.
I want to thank everybody who called me. Leo siongei Kiswahili. I want to say because my personal person ni wa America. Siwezi mwaibisha na Kiswahili, namwongea na Kizungu. My personal person, my gifter. The person who changed my life, long no matter the differences, he was there, gifted us, me and a lot of people in TikTok. I want to tell you people, let the guy rest in peace.
Guys, but Zach was a giver for real.
Just talk the good days when he is in this world. To the people who call me, reach me out, Cindy, you are the best. Sikujua, by the way, you are the best, Cindy. Chicha, TikTokers wenye tulikuwa nao kwa club. Huyo mama anapanua mdomo. Nyakwar amefungulia watu mlango. I'm not the wife. I'm not underlying TikTokers. I'm not wife. I'm a friend. Umefungulia watu mlango ni kama wewe ndiye. Tulikuwa kwa bana kina Chicha. I think I have a business place where people can meet.
Oh, Rambo, okay.
Wakanipromote pombe, wakakunywa kina Chicha, wakanipromote business. I have a place where TikTokers can come and say hi to Nyakwar. Si lazima kuja ndani ya nyumba yangu. If record, underline the word, I have a place where I'm selling alcohol. If anybody wants to meet me, they will come in my club and say hi to me.
Guys, could it be nani Diana anadanganya juu ya hizi mavideo ku troll Nyakwar? Hizi mavideo anaongelelea. Inaweza kuwa anadanganya, unajua anything for relevance, alafu alikuwa ashasaulika Kenyan TikTok huko. Akoko South Africa anavuruga. Mimi the Diana I know angekuwa ameshaonyesha ka snippet tu. Ah, mi namdoubt. Jana wakati alifungua live akasema anataka kuonyesha evidence na hakuonyesha anything. Ile ndio time nilijua huyu ni hot air.
Period. Mumeniweka hapo, mnataka kuniweka punching bag. Tup, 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 kwa TikTok with the two K, two people watch me. Mnataka kunigeuza punching bag. Tup, tup. Ama unipige teke. Strong man. Mtu anacheza game zake, anapata doo zake, analala.
Vera anamspoili, anambully.
Hey, hiyo time ya
You know she's a bully. That is what she does. That is what she does for a living. Mshaiona akitaka kutrend na story na make sense hata siku moja? Si all the time akitaka kutrend inakuwaga tu ni kubully. Juu alishaga. Nani anamuonanga? Mi sijaimuona for long. Na hapa TikTok kukosa kuonekana siku mbili basi umeshasaulika na apendi hivyo.
kulia ndio si na timu Nyakwar.
She trends always na stories za uongo.
Waambieni huyu anavutanga bangi. Unajua wajui sisi ni walevi timu Nyakwar.
Yani na stories za chaos, trolls.
Tunakuanga walevi 24/7 team. Hata bado jawana matimu.
Kunywa maji, kunywa tu maji, kunywa tu maji.
Ndio wanakuja Kayole kwa club. Timu Nyakwar mtaona amejaa hivi. Hamtuweki down. Hamtuweki. Sasa nataka ongea haraka haraka.
Kunywa maji. Kunywa maji babes. Kunywa maji.
Nyakwari nani lakini anakosea. Mimi mtu akikosea Nyakwari nasikia vibaya sana.
Kunywa maji.
Kunywa maji, Nyakwar.
Huyu ni bwana ya Gilo.
Sipendi hivyo.
Na mfollow hii backup yangu.
Mimi na threateniwa. Mimi na threaten leo comment section. Ati when the burial, I will go to the burial. Tena naenda, naweza enda hata hiyo burial na chopa. Chopa. Niangushe kwa boma tu. Solo, we will be with you all the time. I'm like a family friend. This guy used to call a lot.
Alafu Diana jana ndiye ange read the room. Si Sola alisema ali acknowledge na nini beste yake mpaka akamuita damu huyu Nyakwar. Ile peke yake singefanya kweli, angekuwa na akili tena angerudi leo kunini na hizi story. Cause yule jamaa alisema vile kumshat. Nilishuka kitambo dudu kwesi, ndio kwa maana nimeshukisha nani Tausi. Nilishuka kitambo. Nilishuka kitambo.
Ishia maisha. Umenipenda venye niko.
We niliona kwanza wewe umeenda umepost ati gifter wangu, ati kwanza umeenda umescroll hivyo. JB unatafutanga vita.
Gift wako ni Gift wako ni nani?
Jennifer, nanio?
Jennifer.
CB.
Wacha ni share Joy Maina hapa.
Si mimi nimemaliza game. JB sasa sweet yuko aje?
Ati alianza mambo Chinedu. Umekanyaga?
Nimekanyaga, mimi nataka kulala sasa my love. Kesho tutacheza na wewe pia.
Chinedu amepata pesa.
Na wewe mwenye uko on and off.
Mimi uchezanga once in a while. Uliza Mafla.
Makarao tu pesa.
Sawa.
Niko
Sikuona.
JB kesho.
na license, niko na kila kitu. Wanasema ni noise pollution.
Sawa JB.
Wameshikwa wote hapo job. Na customers.
JB.
Yeah.
Tutacheza kesho na wewe mama. Acha nikaoge, nimeweka chumvi kwa kichwa.
Haya.
Sawa. Aya.
Ati same same Solo alitext Diana na akamwambia nataka kukutana na wewe juu she was a good friend to Zack. The same Solo alitext Diana na kumwambia nataka kukutana na wewe. Hebu nione kama ni pseudo ya Diana.
Ya Queen ni different. Yetu ni ya pombe.
Ati inakaa AI. So kwa nini basi alikuwa anafanya hivyo jana after Solo kumwambia kuembrace Nyakwar, kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Yes, she did show the text. Okay. Hakuna mwenye amekataa walikuwa marafiki, but what is she doing? Hii yenye anafanya ndio nini? Anamtumia content, anatumia best yake content. Kama content kama amepass. Oh, to stop Nyakwar trolling, to stop her from trolling Nyakwar. Alafu ako irrelevant aje? See, that is the only thing she does kwa hii app. Mambo, umemaliza kucheza?
Mbona ulikuwa unatukana Joy Maina?
Kunywa maji babe.
Oh, nani, usijaribu kunitumia kwa sympathy ama kwa mboka kwa njia yoyote. Nimekuuliza umemaliza kunini?
Tangu ujue Jennifer, tangu ujue Jennifer na hiyo miaka yote umejua Jennifer ushiona kitu ya sympathy.
Mimi sirudiangi kitu. Ngoja nani Jennifer, sirudiagi kitu mara mbili, sawa? Hiyo ni story ya juzi na aliandika kwa public na nikatumiwa screenshot nikiwa kwa live.
Mimi niliona umeichukua umeiposti.
Kupost hiyo screenshot yenye aliposti kwa live, how is that?
Aya, ulisema Joy Maina ndiye anani control ya wale watu wanavaa chuzi nicheze na wao. Mbona umenichukua?
Jennifer, si ile siku tulikohostiana tuliongea hizo zote. What are you up to?
Mbona saa hii umenichukua?
Nimekuchukua tucheze. Kama hutaki ushuke, kama hakuruhusu ushuke. It's like that.
Yeah, ndio nangoja aniambie ama ni drop mpaka saa hii.
Usijaribu kurudisha story ya sijui siku gani na ni Jennifer, ati for sijui ni sympathy ama sijui nini.
Bye. Waje uje.
Hiyo itakuwa pia wewe unamtumia pia wewe kummanipulate.
Kuna chai huku ya kuna chai ya chichi.
Why would you bring that story again here? She wrote on public. I took the screenshot. She wrote on public. I posted the screenshot on public.
So why did you post?
Kamambo, good night kesho.
Is she God?
Okay, shida.
Why did she mention me? Mi niliposti mahali nimetajwa.
Utaki kukakaa kidogo nichezee hata game moja?
Wewe uambiangu na watu wako drop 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 drop.
Na ni kweli she knows what she's doing. Ausikia tu acha nishare kwake. Hiyo sasa ndio inaitwa manipulation, Jennifer.
Wewe watu wako wajai kuja kukwambia drop, drop, drop.
That is now manipulating your own supporter to come aone ati sasa unajaribu kuni question, like unajaribu kumtetea so that she can feel like
Yeah, nimengoja niambie drop Jennifer kaput.
We uzuri, we know the intention behind all this. Exactly, Dudu.
Uzuri unajua.
Yeah.
You know, yeah. You know exactly why you are ulikuwa unampanga panga kwa live, pia ni sympathy ulikuwa unataka from people.
Nani nilikuwa nampanga kwa watu?
Sinasema that ulikuwa unamtukana mbele ya watu, ulikuwa nafikiri ulikuwa unataka watu
Everything happened in real time. I do not operate na sympathy hapa. Nani Jennifer, mimi nimeenda shule kidogo. I don't use manipulation on people, and I know all my supporters are learned people, and I know they do not gift for show off, okay? Everything happened in real time. The reaction was immediate. I never sat down. Mbona na nini? Mbona nakimbia? I never sat down nianze kunini. Hey, guy, now this is the manipulation we keep on talking about, guys. Why would she share to that woman? Yule mwanamke aliandika jina langu kwa nini? Kwa live. Nikatumiwa screenshot. The reaction was in real time, like it happened venye tu unaweza angalia ukwe triggered. Ulize why? Why is it happening to me? It happened to Boscan. Why me? Is this a trend? Is this a trend of control? Unaona, it happened. Eh? Ati we, guy, kwani ilikuwa ni moshene? Sasa hii kumuita na muita ndio hii ndio wanani ndio hii, this is the manipulation tactics ya watu hutumia. Sasa aitwe akuje kuona she's trying to tackle me so that she can get the sympathy coins. That is what she's doing. And she's doing it in a very obvious way. A very obvious way that everyone can see what she's trying. Why would she even talk about that? Hi, Walter. Nani sent? Hata heri nilete nani Nairobi na nani na Nairobi na maboys wenye tunachezaga nao guys wanakuwaga cool, watakuja waniite shosho hapa na story ishe.
Ya wa Mafla hata Guys, ambieni Mafla, sikubaya.
Juu ni kama watoto wangu na hiyo story ishe, kuliko someone trying to au wamama wenye mna nini mna manipulate hivi, amjui what they are going through behind the camera, you don't know.
Ni nini, mbona unaji-explain sana?
Mkiona Mafla drop, mkumbuke Mafla pia anakuwaga simple wa ile group. Kwa kikombe kidogo kidogo mtamuona akidrop. Lakini Mafla wewe ni irrelevant, you are a non-factor here.
Guys, come on, tap tap this screen, guys, tap this
Wewe ni non-factor. Si nimewaambia. Mafla alikuwa ashike because kwani amwonangi kazi ya Mafla kwa hii mtandao.
Hi Ramex. AC.
Amwonangi Kenya anajaribiki kufanya around Jennifer. Nadhani sio amejiingiza kwa nini kwa hata sijui kwa nini amepanda anyway. Kwa sababu alikuwa ameshazima nyota kabisa.
Hi Juvet. You don't guys, please tapeni screen.
Mafla anachukua game. Alafu ako zero, hakuna mwenye anamtapia tena, ni kina Tausi ndio wataenda wamtapie ama wamtumie rose mbili ndio the whole match.
Abucho. Haya Bucho.
Ye pia Guys, kwani amtaki kwa yourself, don't you feel mi naona inaweza
Quincy. DJ, thank you so much guys, please tapeni screen.
Inaweza kuwa heavy on me that I'm relying on someone is consent, like niko kwa TikTok lakini nangoja mtu a consent venye nafaa kubehave kwa hii mtandao wake.
Screen, tap the screen. Jimmy. How you doing? Hi Clara. Clara
Like I have to get guidance
hata hatumii ni kitu ya kuninyima jamani.
Ama to be given direction. Kwa nini umepanda Mafla tena?
Nimeanguka na net.
Haujaanguka hata tukicheza na wewe Liz ndiye alikuwa anaanguka, hujaanguka hata kidogo.
Nimeangudu nini? Mimi nimestuka tu amuko naanguka kidogo.
Uko sure utarudi kunini, utarudi kugiftiwa na hiyo group ukinini ukicheza na mimi?
Eh?
Uko sure utarudi kugiftiwa ukicheza na mimi?
Hi Jem. D, D, hebu nitapieni screen, tapieni screen.
Aki Jennifer, nani? Tucheze, tucheze.
Nafanyanga duet na wewe karibu
Leta mtu mwingine.
Hapana, nataka kucheza na Nairobian for now.
niache. Malkia.
Oh, nishuke,
Nataka nicheze na Nairobian kidogo.
Nishuke.
Nilifanya duet na wewe karibu niache juu nilibadilika mrasta wako.
Si tumekuwa tukicheza na wewe, nyota ikazima nani
Okay,
Walai Magi.
kabisa.
Damn it, damn it, damn it.
okay.
Thank you, thank you for the heart.
Yeah, cheza na Jennifer for now.
Hebu claim your heart, miss. Claim your heart, me. Heart me.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.